Gigy ni mpambanaji, unajua. Ni ukiachana na mieyusho mingine anapambana, unajua. Utaona leo amezinguana na mtu fulani, ila kesho utamwona yupo kwenye dili fulani anakula maokoto.
Ili hapa inaaminika kama ni kundi ambalo limekuja kuziba pengo la OMG.
Miaka sijui 60 huko. Wasema uko Fresh Boys noma.
Young Lunya mimi kwangu, kitu kikubwa ambacho nimejifunza kwake ni ile kuto kusikiliza watu wanasema nini kwenye muziki wako.
Kwa hiyo sisi tumekuja kuendeleza kile kitu ambacho alikifanya hadi pale alipoishia, sisi tunaendeleza na kufikisha mbali zaidi.
Harmonize ameonyesha kwamba ni msanii ambaye anaweza kusimama yeye kama yeye.
E bana, noma kama kawa ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, lakini leo nipo kwenye kanzo ama nini, na leo nakukutanisha na miongoni mwa kundi ambao sasa hivi linafanya vizuri sana hasa kwa upande wa hip hop kama drill, yani wanabadilika badilika fulani, huwezi kuwaelewa. Na kukutanisha na Fresh Boys. Hawa hapa Fresh Boys bana. E bana, karibuni kwanza tupige story, watu waelewe ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusu Fresh Boys. Inakuaje? Mzuka. Embe ongea kidogo kwanza, inakuaje? Mzuka?
Mzuka mzee.
Nimekupata, inakuaje?
Kama cover.
Mzuka.
Fresh.
Oh, unyama ni mwingi mwanangu.
Kwanza mimi nataka, kwa sababu unajua watu wanajua tu kama Fresh Boys, Fresh Boys, nataka niwatambue kila mmoja ataje jina lake. Tuanze na hapo. Wewe natamani nisikie ile sauti ambayo nakuwa naisikia ndio nisikie leo. Hebu tuanze, unaitwa nani?
Mimi naitwa 10K degrees.
Mwanangu hapo.
Mimi Tibo Amelege Montana.
Okay, Montana. Na wewe mwanangu?
Inaitwa 6 aka Too Good.
Too good. Na wewe Mnyamwezi?
GZK Jesus.
GZK Jesus.
Yeah.
Niache, ngoja niache. Bana, hawa wanaitwa Fresh Boys ama nini, niko nao hapa, tunaenda kupiga story mbili tatu. Bana, Fresh Boys, mimi natamani kwanza cha kwanza kujua nani mkubwa katika hili kundi. Nimpe nani mic, mtu tuanze naye. Nani mkubwa kimiaka? Tuanze na miaka.
Yule kule.
Huyu. Mimi mbona kama Mnyamwezi ndo mkubwa. Au
Hamna mwili tu.
mwili. Hii issue ya maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Hii issue ya ukubwa haijawahi kuwaathiri kwamba mshikaji labda kuna siku tukio limetokea jamaa kaanza kuleta ukubwa nini, haijawahi kuathiri?
Hamna, sidhani kwa sababu lika moja hatupishani kiivo, anaweza kama anazidi miezi, anazidi mwaka, lakini ukizungumzia ukubwa cheti chake tunakijua, huyo ndo mkubwa.
Eti Mnyamwezi, unajisikiaje kukaa na wadogo zako kama hivi?
Okay, unajua sasa hivi bwana, mimi sidhani kama dunia sasa hivi age ina matter, siku hizi age is just number mama. Yeah, kinachomata tu is una hook up na watu ambao they have the same aim, unaweza kumove now. You know, kwanza mimi sikuwaza kama hawa wadogo. I thought 6 ndo mkubwa mwenyewe. Like 4 years ago. 4 years ago nilijua 6 mkubwa kinoma. Unajua miaka 30 huko.
Hivi watu wanajua tu waliokutanisha country, pengine natamani kujua kwa historia moja moja kwa ufupi, lakini ilikuwaje kwaje, yani kwamba mlikutana studio, yani situation yenu ilikuwaje mara ya kwanza kabisa?
Okay, most of us tumejuana zamani labda kupitia kukutana studio, kwa sababu sisi muziki ndio unatukutanisha, usio mimi naweza nikaenda studio nikamkuta 10K, kesho yake namkuta obvious, nitamsalimia, tutapiga story, tutakuwa wana hivyo hivyo kawaida. Na ndio jinsi ambavyo most of us tumejuana studio kupitia muziki, kitu kilichokutanisha muziki, lakini imekuwa pia rahisi kuformulate group na kuwa Fresh Boys kwa sababu nyuma tulikuwa tayari tunajuana na wote tunaelewana, like tumekutana studio ni rappers, na mimi nilikuwa namkubali Jeezy, na kuna track nyingine ambazo tumeshai kufanya hata mimi Jeezy na Six zamani huko ambazo tulikuwa tumefanya tu like kwa sababu tulikuwa washikaji na tunajua sisi tunafanya. So yeah.
Safi. Kitu ambacho kinanichanganya ndio maana nashindwa hata nipeleke mic sehemu gani. Mkiendaga interview nani anakuaga anaongea mara kwa mara? Yote.
Wewe idondoshe kokote.
Au sio? Nionyeshe kokote, au sio?
Kokote. Kokote.
Nataka kujua kitu kimoja kwanza. Makundi mengi yamekuwa yanatokea. Ili hapa inaaminika kama ni kundi ambalo limekuja kuziba pengo la OMG. Hiyo ina ukweli?
Tuseme tumekuja kutimiza wajibu ambao na kupoza kiu ya watu ambao wanapenda mziki wa hip hop wengi walikuwa nayo. Kwa hiyo na watu wengi ambao walikuwa wanapenda mziki wa crew, ukiongelea new generation walikuwa wanapenda sana mziki wa OMG, ukiongelea generation ambayo inatusikiliza sisi sana na hata ambao walikuwa wanawasikiliza wao. Kwa hiyo naweza nikasema ni perception za watu, inaweza ikaonekana hivyo, lakini unajua pengo la mtu huwezi kuliziba, lakini unaweza ukaendelea pale mtu alipoishia.
Unajua, kwa hiyo sisi tumekuja kuendeleza kile kitu ambacho alikifanya hadi pale alipoishia, sisi tunaendeleza na kufikisha mbali zaidi.
Natamani kujua ipi ndoto yenu
Kwenye engo ipi labda? Okay.
kwenye engo ya group na mziki kwa ujumla.
Sisi bro, obviously lengo letu ni kuweka legacy. We trying to make we are making a difference. Tunataka hiyo baada ya miaka ya mbele, miaka sijui 60 huko, wasema Couple Fresh Boys noma. We're trying to make a legacy, like watu wajifunze tuwe like in a history of rap music ikiwezekana worldwide. Yeah, and we're trying to deliver a couple messages. Unajua kwenye music kuna literature. Kwa ukifuatilia vizuri unaweza ukaelewa history, Tibo anazungumzia nini, kitu gani kilimtouch way back, reference anazochukua zinatokana na nini. Unaweza hata ukajua maisha ya T-Boy kupitia our music, au maisha ya Fresh Boys.
Amekuja mwekezaji ana kama bilioni 5 hivi, bilioni 6. Mnaweza mkamshawishi kitu gani akaja paka akainvest kwenu?
Ngoma tuna ideas na vision ambazo tunazo, kwa sababu kitu ambacho nahisi ambacho sio, siwezi nikasema kwamba tunakikosa, lakini hatukipati kama ambavyo tunawish kukipata ni kama hivyo financing, au sio? Tunaipata kwa uwezo wetu sisi, au sio? Na kwa watu ambao wanatusupport tunashukuru, lakini ikitokea imewekwa mpunga kama huo, njia pekee ya kumshawishi ni our ideas, vision zetu ni nini, unajua like tunachokifikiria sisi na what we have. Unajua kwenye store tuna ngoma nyingi, unajua na ngoma hizo yani kuna design ambayo sisi wenyewe tumeiwaza ambayo tukiifanya inaweza ikawa ni noma. Unajua sometimes tuna compromise tu kwa sababu ya maisha, au sio? Kwamba unaweza kuta labda tulikuwa tumepanga kufanya hiki lakini kimeshindikana kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tukipata shavu kama hilo, obviously ta display sisi vision yetu ikoje, na natumaini tunaondoka na mpunga wa kutosha.
Kwenye magroup mara nyingi kuna zile comment mtu anakuja anasema, oh, kuna mshikaji wangu huyo kwenye ile group la Fresh Boys ni mkali kinoma, yani huyo mimi ndo napenda kumsikiza mara kwa mara. Wengine meusho meusho. Hii ikija comment kama hizo zikija mara nyingi nyingi huwa mnajisikiaje? Tuanze na
Okay, ni maana ya group. Unajua mkishatengeneza group kama hivi, kila mtu atakuwa na flavor yake ambayo itamfanya mtu mwingine asikilize nyimbo kutokana na huyo mtu. So sisi kwetu mimi naona, mimi kwangu pia naona kama ni positive kwa sababu actually akisikiliza kama mtu anampenda let's say 10K, ni lazima atasikiliza ngoma, which is kwenye hiyo ngoma pia mimi nipo. Kwa hiyo it's 50-50. Kwa hiyo mimi naona ni sawa mtu akimsema mtu kwamba mimi huyu ndo favorite wangu, mtu mwingine anaweza akatokea pia akasema bana mimi huyu ndo favorite wangu, au sio bana? Lakini at the end of the day ni tuna share kitu kimoja ambacho hicho kitu kimoja ndio kinafanya watu pia wanaelewa kwamba hii ni group na huyu, hii ni rap na huyu ni fulani.
Vipi mpango wa kutoa ngoma single single? Kwa sababu tunajua wa magroup mengi yanaendaga group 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 group, afu baadaye anaanza kuanza labda Jizi hapa anaanza kutafuta ngoma na msanii kivyake, anakuja hapa anatafuta ngoma na msanii kivyake. Hiyo kwenu mmejiandaa vipi?
Kwa sasa hivi kwamba tulivyotambulishwa ni kwamba tunaweka maslahi ya group kwanza, unajua, kwa sababu Fresh Boys ndo kwanza, yani hiyo imeanza kama mchicha, na bahati nzuri ndo hivyo kwamba imetokea tumeweza kukubalika na watu. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona it's very soon kuanza kufikiria hivyo, yani kwa sasa hivi naweza nikasema haiwezekani. Unajua, kama mtu anataka kufanya ngoma na Six inabidi azingatie kwamba inabidi afanye na Fresh Boys ndio hiyo ngoma inaweza ikafanyika kwa sasa hivi. Kwa hapo baadaye kama kuna mazingira atakuwa amebadilika na maslahi hivyo na lebo nini nini, kama kuna makubaliano ambayo atakuwa amewekwa baadaye kwamba tunaweza tukafanya hivyo, inawezekana. Lakini kwa sasa hivi ni Fresh Boys kwanza.
Okay. Nitawatajia jina la msanii ama mtu yoyote, afu mtaniambia ni kitu gani ambacho mnajifunza kwa huyo mtu ambaye nitaenda kumtaja. Nataka tuanze na Country Boy, Country Wizzy.
Mimi nimejifunza consistency. Unajua jamaa alikuwa kwenye game kitambo na watu wengi na since mtuchee na nini, lakini unajua ukiangalia in deep, wapo survivor walikuwa na the same consistency na the same energy mpaka sasa hivi, afu wapo ambao wali like wali fuse or something. Umechojifunza kwa Country Wizzy is that kwanza trust the process. Yeah, yani you will get there if you put effort. Unajua, if you keep believing, if you keep moving, unafika hapo. Unachojifunza kwa Wizzy ni kwamba he never stops, he keeps it going. Unajua, yeah, that's what really nimechojifunza kwake kikubwa.
Harmonize,
Harmonize ameonyesha kwamba ni msanii ambaye anaweza kusimama kama, yani kwa mimi nilichojifunza kwake ni kwamba you can still do what you want to do, unajua, kuliko yani bila labda kushikwa mkono au yani kila mtu akiweka jitihada kwenye kitu ambacho anataka kukifanya kinaweza ikafikia.
Young Lunya,
Young Lunya mimi kwangu, kitu kikubwa nilichojifunza kwake ni ile kuto kusikiliza watu wanasema nini kwenye muziki wako, kufanya kile kitu ambacho unaona wewe ni sawa, kwa sababu watu wengi sana wanajua wanamuattack. Mimi nakuwa nafuatilia sana pages zake, watu wengi sana wanamuattack. Hata wewe nikikuuliza, kuna watu wengine ambao mpaka sasa hivi wanaona kama jamaa hastahili kuwa na hiyo nafasi alionao sasa hivi, lakini yani mpaka leo anafanya kile kitu anachokifanya na watu wanapenda, na hisi pia ni one of the biggest rappers sasa hivi kwa Tanzania. Kwa hiyo sometimes pia unabidi usisikilize watu wanasema nini na ufanye kile kitu unachoona wewe ni sawa kwa nguvu zote ili uweze kuwa prove wrong, like mimi naweza nikafanya hichi kitu.
Gigy Money. Surprise yote
Sana. Naweza kumchagua mwingine.
kwamba hamna kitu ambacho unajifunza kwa Gigi.
Yani ni mtu ambaye sijamtilia maanani, yani simfuatilii, unajua. Ila namsikia ila simfuatilii, kwa hiyo yeah, kiteni especially kimziki.
Lakini unamjua.
Namjua, yani everybody knows Gigy Money. Yeah.
Kufundishi kitu.
Sasa ningekuwa labda demo hapo. Lakini shortly naweza nikasema Gigi ni mpambanaji, unajua.
Hamna, kuna ile tu
Ni ukiachana na mieyusho mingine anapambana, unajua. Utaona leo amezinguana na mtu fulani, ila kesho utamwona yupo kwenye dili fulani anakula maokoto. Kwa hiyo kwake nimejifunza kupambana no matter the circumstances ambazo mtu unakuwa nazo, unajua. Yeah.
sawa, Navy Kenzo.
Okay, tujifunza kwa Navy Kenzo, speaking of Nario na Aika, I've been seeing those guys toka Pawan, unajua. Yeah, wameenda, wameevolve mpaka Navy Kenzo, wamefanya featuring kubwa, wakafungua ni label, I think, the industry is in the studio. Yeah, wamesign watu and wapo kwenye line, nahisi wapo wanapotaka kuwepo. Well, the thing about wamejifunza kwa Navy Kenzo is, you know what, kumbe naweza kuwa kwenye na kapo yangu fulani nikaifundisha art na nini, afu tukawa na consistency kubwa. It doesn't matter who you're working with, it doesn't matter which au where au wapi. Unajua, mi kuna ndugu zangu na Vikenzo wanajua, wananiambiaga watu wa South, naambia bongo jamani. Unajua, just the look how they keep it alive, unajua, wana survive jamani, survivors.
Ni kitu gani cha kimiusho pengine akitaka kukianzisha mtu yoyote ambaye labda pengine yupo kwenye kundi ama yupo nje ya kundi, hamwezi mkakiruhusu kabisa?
Kitu cha miisho
Ambacho unahisi hichi kinaweza kikatuharibia.
kupishana tu na muda. Kama leo bana tulikuwa na interview Furaha, interview inaanza saa 1, afu saa 12 na dakika 40 utaambia tunatoka mwanangu, ilikuwa sijui nini, nitakuwa nashindwa kuelewa.
Nakubali. Hawa wanaitwa Fresh Boys. Na washikaji ambao kiukweli mimi wanangu mimi nawakubali sana na mnafanya very well, au sio? Mimi naitwa The Perfect. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Hii hapa ni Furaha TV. Kama bado hujasubscribe, basi fanya subscribe sasa hivi. Tukutane next time. Bye bye.